Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam dhidi ya Yanga, Azam wakiwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwakaribisha Yanga FC katika mchezo huu wa leo ambao ni mgumu kweli kweli, utakaofanyika saa 2:15 usiku. Timu yoyote itakayochanga vyema karata itaondoka na ushindi uwanjani na kicheko ama kulia baada ya awali mechi yao ya kwanza Septemba 6 kumalizika kwa sare ya mabao 2-2, Yanga ikipindua meza jioni kwa mabao ya kiungo Feisal Salum Fei Toto ambaye ameziingiza vitani klabu hizo mbili kwa sasa. Fei alivunja mkataba wake uliokuwa na Yanga, anatarajiwa kuwa jukwaani leo au nyumbani kwake, lakini hilo halifanyi pambano hilo kuwa ni zaidi ya vita, na atakayefanya vyema ataenjoy na yule atakayezembea ataumia. Mechi hiyo inapigwa leo kuanzia saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku rekodi ikionyesha katika mechi tano zilizopita baina yao Yanga imeshinda mara tatu, sare moja na kufungwa moja, lakini zikiwa zimepigana kwenye pointi 7, Yanga ikiwa kileleni na pointi 44, wakati Azam ikiwa na pointi 37 katika mechi zake katika nafasi ya tatu, kila moja ikicheza michezo 17 hadi sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Azam ndio timu ya mwisho kuifunga Yanga katika ligi ikiwa nyumbani, ikifanya hivyo msimu uliopita katika mechi iliyopigwa Aprili 25 kwa bao la Prince Mpumelelo Dube na kucheza mechi 28 hadi sasa bila kupoteza, ikiweka rekodi ya kucheza michezo 49 bila kupoteza kabla ya kutibuliwa na EF ugenini. Mbali na mechi ya kusaka heshima baina ya timu hizo, lakini pia ni pambano la washambuliaji wawili wa Kikongomani Idris Mbombo wa Azam FC na Fiston Kalala Mayele. Mbali na bato jingine ya wakali wa timu hizo akiwamo Idi Sulemani Nado na Prince Mpumelelo Dube mwenye bahati ya kuitungua Yanga dhidi ya kina Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki na wengine wanaozibeba kwenye ligi inayoendelea. Kuna nafasi ndogo ya Fei Toto kuwepo kwenye mchezo huo wa leo kutokana na masakata lake la usajili, kwani inaelezwa tangu juzi nyota huyo hakwenda mazoezini, kitu kinachomfanya kocha Nasri Nabi kumtoa kwenye mipango yake ya mchezo huu wa leo. Makocha wa timu zote wametambiana mapema. Kocha msaidizi wa Azam John Mutambala alisema anajua mchezo huo utakuwa mgumu kwa sababu timu zote ni kubwa na zinataka ubingwa msimu huu. Matambala alisema mchezo wa leo utakuwa na presha kubwa kutokana na hali ilivyo, ikiwa wanataka kuhakikisha wanatoka na ushindi kwa sababu malengo yao ni ubingwa msimu huu. Namnukuu akisema, tunajua kabisa Yanga ina washambuliaji wazuri na sisi tuliruhusu mabao mengi kwenye mechi zetu zilizopita. Hilo linaweza lisitokee kwenye mchezo huu kwa sababu tutakuwa tofauti, kwa sababu tumejiandaa licha ya ugumu wake, alisema Mutambala. Huku beki wa timu hiyo Lusajo Mwaikenda yeye alisema hivi, namnukuu, tunaahidi kuonyesha mchezo mzuri kwa sababu zinakutana timu nzuri. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema mchezo wa duru la kwanza ulikuwa mgumu na mzuri kwao, lakini mechi ya leo itakuwa ya tofauti kwa sababu wameshabadilika kwenye vitu vingi. Kaze alisema wanahitaji matokeo kwenye mechi hii kwa sababu yatawasaidia kuweka pengo kubwa la pointi kwenye msimamo wa ligi kuu. Na nukuu, tunajua Azamu ina mawinga wenye spidi wa upande na upande wa kiungo wao wana utimamu mzuri wa mwili sambamba na mbinu nyingi, lakini kuna maeneo hawapo vizuri, alisema Kaze. Kwenye mechi ya kwanza tulifungwa kwa mabao ya mipira ya adhabu, lakini mimi tumefanya marekebisho. Tunaamini wachezaji wetu watafanya vizuri kwa sababu ni wazoefu na hawana presha. Kaze alisema Azam ni wapinzani wao kwenye mbio za ubingwa, hivyo kama wakishinda watawatoa njiani. Huku beki wa klabu hiyo ya Yanga Dickson Job wa Yanga alisema wachezaji wote wana morali ya mchezo na wanataka kuhakikisha wanapata matokeo mazuri yanapatikana ndani ya uwanja. Namnukuu Dickson Job akizungumza maneno haya, tunaiheshimu vyema Azam FC. Wao kama timu wana wachezaji wazuri, lakini sisi pia tunao wachezaji wazuri kama wao. Tunaelewa umuhimu wa mechi hii na sisi kama wachezaji tunachotaka ni kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi, tukiamini kwamba Azam FC ni wapinzani wetu wakubwa kwenye kuwania ubingwa wa mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maneno hayo aliyasema Dickson Job. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Azam FC au Azam FC dhidi ya Yanga. Azam FC wakiwa wenyeji wa mchezo huo katika mchezo unaotarajiwa kufanyika leo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:15 za usiku, ikiwa ni Merry Christmas, ni sikukuu ya Christmas. Itakuwa ni zawadi kwa timu yoyote ambayo itaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC, ambapo golini kama kawaida Djigui Diarra anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, huku mabeki wa kulia na kushoto, beki wa kulia Kibwana Shomari, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala. Juma Shabani amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka, hivyo moja kwa moja nafasi yake itachukuliwa na Kibwana Shomari, huku Joyce Lomalisa Mutambala katika mbavu ya kushoto akiwa hana mpinzani kwa sasa kulingana na kiwango bora anachozidi kukionyesha kadri anavyozidi kucheza ndani ya Yanga. Mabeki wakati Dickson Job pamoja na Yannick Bangala Litombo ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:15 usiku. Kwa upande wa viungo wawili wakati Khalid Aucho na Salum Abubakar Sure Boy wanatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kinachoanza katika mchezo wa leo. Khalid Aucho akiwa namba 6, namba 8 wake akiwa ni Salum Abubakar Sure Boy ambaye amewahi kucheza pia katika klabu ya Azam FC. Kwa upande mawinga wa kulia na kushoto, Jesus Duka Pelimoroko katika winga ya kulia anatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo cha Yanga, huku winga ya kushoto akiwa Tuisila Loizen Kisinda TK Master, mzee wa kuwapima watu mbio. Kwa upande wa namba 9 na namba 10, kwa maana namba 10 mchezaji mmoja nyuma ya striker Stefan Aziz Ki anatarajiwa kuchukua ile mikoba yote ya Feisal Salum Feitoto, na leo Stefan Aziz Ki ataanza katika mchezo wa leo badala yake ya Feisal Salum ambaye hajafanya mazoezi na kikosi cha Yanga, hivyo hana uhakika wa kucheza leo katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa striker wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele. Wachezaji wa akiba ni pamoja na Dennis Nkane, Dickson Ambundo, Eric Johora, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faridi Musa, bila kumsahau Juma Shabani, Soja ya Bemba na Clement Mzize ambaye amekuwa backup nzuri kwa Fiston Kalala Mayele. Hivyo nikikutajia kikosi moja kwa moja kuanzia golini namba 1 Djigui Diarra, 2 Kibwana Shomari, 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 Dickson Job, 5 Yannick Bangala Litombo, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Duka Peli Moroko, 8 Salum Abubakar Sure Boy, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stefan Aziz Ki na namba 11 akiwa Tuisila Rosen Kisinda. Kila la heri Yanga katika mchezo wenu wa leo na kila la heri Azam FC katika kikosi chenu cha leo.